Sasa leo utavijua hapa kwenye exclusive interview ambayo nakwenda kufanya naye bibie Janeth Konje. Janeth, Bwana asifiwe.
Be. Amina.
Habari za Ukerewe?
Mungu ni mwema.
Mungu mzima kabisa.
Amina.
Naona unang'aa, ina maana kwamba Yesu yuko ndani vizuri kweli kweli. Uko vizuri.
Niko vizuri.
Pole sana safari, najua umetoka mbali mpaka Mwanza, lakini pamoja na kazi yote, lakini ni uzuri maana umefika salama.
Amen.
Okay, Janeth, kwa watu ambao hawakujui kabisa na wanasikia jina Janeth Konje, Janeth Konje, maana jina lako limekuwa maarufu sana, wanataka kujua Janeth Konje huyu ni nani, katoka wapi, kaanzia wapi muziki mpaka leo tunamsikia Janeth Konje. Kitu gani ambacho yani taarifa ipi ulionayo kama historia yako ya muziki wa Injili, umeanzia wapi mpaka leo ndo tunakusikia hewani?
Asante, naitwa Janeth Konje, ni mwimbaji wa nyimbo za Injili. Mimi uimbaji nimeanza nikiwa mdogo.
Okay.
Nimeanza uimbaji nikiwa darasa la 3. Nimeimba kwaya mbalimbali.
Okay. Kwa ulianza, kumbe kipaji kimeanza kuonekana toka kikiwa kidogo.
Toka nikiwa mdogo.
Okay. Sasa unajua ile kwenye udogo mambo yanakuwa ni mengi, wengine unajua tena wengine wanavutana vutana. Sasa baada ya kuwa mkubwa mkubwa, ulijuaje kama kile kipaji bado nacho na ukaamua kukiendeleza?
Baada ya kuwa mkubwa nilitambua kipaji kipo, sababu mara nyingi ulikuwa unapokuwa umepumzika usiku, yani wimbo unakuijia kichwani mpaka na mabeti yote unakuta unaandika.
Okay.
Sasa nilivyotambua kwamba hii karama imo ndani yangu, ikabidi niinue sasa, nisiache ikalala.
Ukainua. Taratibu za kuinua, mtu gani wa kwanza uliona naye ukamwambia na akaanza kukupa support kutokea hapo mpaka leo?
Taratibu za kuinua ni mimi tu mwenyewe, sikupewa sapoti na mtu yoyote. Niliamua tu kwenda studio, niliwatafuta wanaotengeneza mziki, nikauliza ni hivi na hivi, wakasema iko sawa, unaweza ukaingia studio ukarekodi.
Mziki.
Basi nikafanya utafiti gharama za studio, nikafanya prosesi zote, hatimaye nikatoa wimbo. Na album yangu ya kwanza niliyoitoa ilikuwa inaitwa Sitaacha Kuimba Sifa.
Okay.
Nilitolea, ilikuwa ni mwaka 2015. Nilitolea nchini Kenya, ila pia haikuwa na quality nzuri, haikuwa na ubora, uwezo ndio kwa nautaka.
Ule uwezo unaotaka, ubora. Sasa baada ya kuwa umetoa albamu ya kwanza mwaka 2015, sasa hivi naona kama kazi yako umeibadilisha. Ile albamu uliizindua ama uliipeleka wapi? Na sasa hivi mbona kuna kazi mpya ambayo umeamua kuja nayo tofauti na ile ya kwanza? Ikoje hapo?
Baada ya kutoa ile album, na kila nilipokuwa nikisogea naambiwa bado, ilibidi nijifunze. Huwa napenda kujifunza afu napenda kukosolewa.
Okay.
Kwa hiyo ukimya niliokuwa nao ni katika kujifunza. Katika kujifunza kila napozunguka unaambiwa bado. Na ndoto yangu kubwa ilikuwa ni kuwa mwimbaji wa kimataifa. Sasa pale nilipokuwa navuka kutoka nilipokwenda sehemu nyingine, unaambiwa Janeth bado naimba vizuri, lakini kuna vitu fulani bado vinapungua.
Baadhi ya vitu vinavyo.
Nikasema kwamba hili swala ngoja nilitilie maanani, nikaanza kufuatilia. Kwa kweli nimefuatilia, nimejifunza kama mwaka mzima niko kimya. Hatimaye nikafika.
Walimu waliokuwa na kufundisha kukuweka vizuri sauti na maelekezo kuhusiana na muziki, walikuambia kwamba ni nini ambacho kwa kimepungua kwako na sasa hivi wamekiongeza na wewe mwenyewe umekiona?
Kilichokuwa kinapungua sio sauti, nilikuwa vizuri, ila media zile ambazo nilikuwa nafanyia kazi, kuna sehemu nilikuwa nikifika ubora unapungua.
Okay. Janeth, umekuja upya sasa hivi kwa mwaka 2018 umeachia single yako inaitwa Rafiki wa Kweli na Marafiki wa Dunia sio wa Kweli, ikiwa ni project ambayo unaianza upya baada ya albamu ile ya kwanza kuivunja vunja. Kwa nini umefikiria kuanza upya na si kuendeleza pale ambapo ulikuwa umekwisha kuanza?
Nimefikiria kuanza upya kwa sababu huu wimbo japo niliutoa haukuwa na ubora, lakini ulipendwa sana na wengi. Halafu huu wimbo umebeba message nzito ambayo Yaani mambo ambayo yamo katika jamii. Vile vile huu wimbo unanigusa. Kwa hiyo nilipenda zaidi huu wimbo wausikie watu wengi, kusiwe na mipaka kwamba wausikie sehemu fulani tu. Nilipenda hii message iwafikie watu wengi, wapate kumtambua rafiki wa kweli ni nani.
Okay. Na msikilizaji, kama una swali lolote ambalo unataka kumuuliza Janeth Konje, sasa hivi uwanja ni wa kwako, anza kutuma maswali yako hapo. Kuna mmoja anasema Janeth Konje ni mwimbaji wa siku nyingi sana, namfahamu sana Fabian, na pia kijana wake Junior anaimba, by Renatus Mshwanzari kutoka TX, pande zile za Muhunze. Asante sana. Umeamua kuja na project mpya ambayo inakwenda kwa jina la Marafiki wa Dunia. Huu wimbo unasema unakugusa. Kwa wewe unakugusa vipi na kwa dunia unagusa vipi?
Fabian, huu wimbo una historia ya kweli. Ni historia ndefu ambayo nikianza kuielezea hatuwezi tukaimaliza. Na nikikuelezea kwa ufupi au kuwaelezea wasikilizaji nahisi kama hawatapata ladha kamili.
Hawatapata kila kitu. Lakini tuseme ukweli unakugusa wewe binafsi.
Unanigusa sana sana.
Inaonekana kuna mtu ulimwamini sana lakini akaja akufanyia kitu kibaya.
Sio mtu tu Fabian, mimi ni rafiki wa watu. Mimi ni mama mwenye huruma. Naona ehe. Sasa nimejikuta kwamba baadhi ya wanadamu ndivyo tulivyo. Kwa hiyo nilivyopata maono ya kuimba huu wimbo, nilitaka kuwaelekeza watu zaidi wasizame kwa mwanadamu, bali wamtazame Yesu Kristo, kwa sababu mwanadamu ni mtu ambaye anabadilika.
Ni mtu ambaye haeleweki, haaminiki.
Haeleweki, haamini,
Leo ni joto, kesho ni vuguvugu, ni baridi.
baridi.
Yaani anakuwa hayupo eneo lolote. Sasa Janet, baada ya kutengeneza wimbo sasa ulivyokwenda studio, unaonaje? Umeridhika na ubora wake na unausikiaje watu wanaozungumzaje baada ya kuwa umeutoa kwa upya tena?
Kiukweli nimeridhika. Nimeridhika na baadhi ya watu waliosikiliza. Wanasema Janeti, sasa uko sawa, mwanzoni tuliona tu aibu kusema, lakini sasa uko sawa, Mungu akubariki.
Kukuambia.
Basi nami nasema Mungu ni mwema.
Unatiwa moyo na maneno hayo. Unajua moyoni unakuwa na tabasamu.
Sana.
Inapendeza sana unapokutana na mtu umefanya kitu kizuri hata akakwambia basi ubarikiwe na ukajisikia moyoni panakubali, unaona kwamba hapa kuna kitu ambacho umekifanya. Najua unatumia gharama nyingi sana.
Ni kweli.
Support ya muziki wako unaitoa wapi sasa hivi Janet? Yaani kutengeneza muziki wako na baadhi ya kazi zako zingine ambazo tunazijua tutakuja kuzungumzia baadaye.
Sina sapoti yoyote, ila ni mimi mwenyewe.
Wewe ndio support mwenyewe na Mungu wako akikupa akili na hekima.
Mimi na Mungu wangu.
Okay. Muziki una gharama sana, unamudu vipi? Maana naona waimbaji wengine wengi wanatafuta tafuta hapa na pale ili kukamilisha kazi. Sasa inakuwaje wewe unajiweza hivyo? Ama una shughuli ambazo ulitengeneza mkondo mzuri ambao unakupa support?
Fabian, mbali na muziki, mi ni mfanyabiashara.
All right.
Ehe, mi ni mfanyabiashara na huwa sifanyi vitu kwa kukurupuka, huwa najiandaa.
No. Okay.
Ehe, unaweza ukajiandaa kwamba mwezi fulani nitafanya kitu fulani. Kwa hiyo katika biashara zako unajua kuna kitu fulani mbele ambacho inatakiwa nikifanye na unahakikisha kwamba kimefanyika.
Okay. Kwa hiyo kumbe unafanya vitu kwa malengo na kwa mikakati, lakini unafanya kwa hatua.
Sawa sawa.
Wimbo umetengenezea wapi wimbo Marafiki wa Dunia huu mpya huu?
Huu wimbo Marafiki wa Dunia nimeutengenezea Dar es Salaam chini ya studio za C9 Records, producer akiwa C9 Kanjenje.
Okay. Nimemuona pale kwenye cover C9. Kasema, oh, C9 naifahamu ama C9 ya Mwanza. Unajua siku hizi watu majina wana nani. Hujapata sana, nampenda sana dada Janet na muombea kwa Mungu amuinue zaidi na zaidi. Anaitwa Happy kutoka Buhongwa. Huyu anauliza swali kwamba je, dada Janet anaishi wapi siku hizi? By Renatus Mshwanzari kutoka TX Muhonze. Naomba umjibu hilo swali.
Mimi naishi humu Mwanza, ila Ukerewe nipo kibiashara zaidi.
Okay. Ukerewe kwa kibiashara lakini maskani ni Mwanza.
Ndio. Makazi yangu ni Mwanza.
Haya. Janet, tumepata taarifa kwamba huu wimbo bana umeamua kwenda mbali zaidi kwa sababu umesema una historia kubwa, unautengenezea movie. Taarifa hizi ni za kweli, na kama ni za kweli, ukweli wake uko vipi?
Taarifa hizi ni za kweli na maandalizi ya kitu kama hicho yapo, Na Mungu wa mbinguni akipenda, na na imani atapenda sababu amenivusha mengi.
Amen.
Desemba tutaizindua filamu ya Marafiki wa Dunia.
Wewe mwenyewe ndo steering.
Yeah.
Sasa najiuliza kipaji hicho ulikijuaje pia wewe ukiwa mwigizaji? Ulikivumbuaje? Ama kuna mtu alikuelekeza kwamba unaweza kufanya pia hivi?
Kiukweli familia yangu imebarikiwa kwa hicho. Tuko waimbaji wote na watoto wangu na pia ni waigizaji wote.
Kama kina Junior.
Kama kina Junior.
Junior tutaruka ruka kama ndama, kama vile namuona Junior hivi. Kwa hiyo watu wategemee kupata album ya audio imekamilika, album ya video imekamilika na movie pamoja.
Na movie kwa pamoja.
Mwezi wa 12.
Mwezi wa 12.
Vyote kwa pamoja.
Vyote kwa pamoja.
Gharama hizo si mkasi mrefu mama.
Mungu ni mwema.
Utaweza.
Taweza.
Haya bana. Sasa mimi nikuruhusu wewe upige simu humu ndani. Nataka upige simu uzungumze na Janeth Konje, mwimbaji wa nyimbo za Injili kutoka mkoani Mwanza ambaye kwa sasa hivi anafanya vizuri sana. Najua utakuwa unajua kwamba utofauti wa sasa hivi na kipindi kile ni uko vipi. Kipindi kile umesikia kuna baadhi ya vitu vilikuwa vinamuangusha, sio yeye binafsi, kwa sababu muziki wake ana usupport yeye mwenyewe na Mungu akimpa hekima na maarifa katika kufanya biashara na kuweza kusupport kila ambacho anakipata kule anakiingiza kwenye muziki wa gospel, na ndo maana inakuwa hivyo. Sasa hivi anakuja na project mpya na album itaitwa Marafiki wa Dunia, na humu ndani kutakuwepo na nyimbo nyingine nyingi, lakini wimbo huu wa Marafiki wa Dunia umepewa nafasi na ithibati kutoka katika moyo wake Janeth na pamoja na watu ambao wanafanya nao kazi kwamba ufanyie movie. Sasa mimi najiuliza kama na wewe ushaikuwa rafiki ya mtu alafu ukamfanyia kitu kibaya, wewe jua kwamba sini yako itakuwa ya sasa ukiona hiyo filamu ukiiona ukoni na kuzungumzia kwamba ulikuwa rafiki wa mtu fulani hivi, hata kama haijakupoint jina ukasema hawa watu wananizungumzia mimi. Wewe unatakiwa tu ubadilike, alafu uende ukapatane na wewe ndugu yako ambao ulimfanyia kitu kibaya. Kuna watu wamefanya vitu vibaya sana, watu waliwaamini wakawapa kila kitu, lakini mwisho wa siku unamgeuka mtu unamfanyia kitu kibaya. Janeth, unaonaje muziki wa Injili sasa hivi, hasa tukitoma kuangalia kwa mkoa wetu wa Mwanza, kipindi kile na sasa unaonaje, kuna ongezeko ama kuna ongezeko? Na wewe binafsi unadhani kwamba kwa hali hii tulionao kuna sehemu tunaelekea ama tuko pale pale ama ndo tunashuka chini?
Hapana, tushuki. Kwa sasa mi naona mziki wa gospel unapanda kulingana na vyombo vilivyo sasa hivi, tofauti na zamani. Hakukuwa na vyombo mbalimbali vya kufikisha ujumbe kwa urahisi. Kwa hiyo kipindi cha nyuma na sasa naona kuna utofauti mkubwa.
Tofauti mkubwa. Na wewe binafsi mtu akikuuliza kama unapata nafasi ya kuonana na, najua unakuwa unazungumza na Mungu sana katika maombi na katika maono. Leo unakutana na Mungu ghafla bin vuvi, huyu hapa uso kwa uso. Mambo gani matano utamuomba katika utumishi wako?
Jambo la kwanza nitamuomba hekima.
La kwanza hilo.
Jambo la pili uvumilivu. Mengine Fabi, hakuna mtu asiyependa kufanikiwa. Nitamuomba tu mafanikio katika kazi zangu. Hayo mengine ni binafsi.
Okay, binafsi. Okay, na leo unapata nafasi pia kuonana na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania John Pombe Magufuli. Vitu gani ungependa kumwasilishia kuhusiana na muziki pamoja na sanaa kwa ujumla, kwamba mambo yapi ambayo unadhani kwamba utamwambia rais kwamba ili na ili na ili na ili?
Takachomwambia rais ni kuhusu kazi zetu. Wasanii tunaibiwa sana. Mfano unaweza ukakuta kama Janeth nimeingia studio sasa hivi, lakini unakuta mtu mwingine hajafanya kazi yoyote, anautumia mziki wako na anaingiza pesa sana kuliko wewe.
Pesa.
Japokuwa tuko kigospel, nakumbuka kuna kipindi nishawahi kupokea simu ya wito niende sehemu fulani kwa huduma. Nilisema kwamba nitafikaje, nilijibiwa kwamba hiyo ni kazi ya Mungu mpendwa, jitoe. Unaona? Sasa japokuwa tunaimba gospel, lakini lazima mtu uwezeshwe pia.
Amen.
Lazima mtu uwezeshwe kufanya vitu vizuri. Vile vile Usimamizi wa kazi zetu kwa kweli tunaibiwa sana.
Okay.
Tunaibiwa sana. Unaweza ukaona hapa kumbe mtu mwingine anafanyia mziki wako biashara bila taarifa.
No, unaonaje swala la usambazaji? Wasambazaji sasa hivi unaonaje, ama na wao watakuwa ni baadhi ya watu ambao wanafanya mziki usiende mbali? Maana usambazaji umekuwa gumu sana sasa hivi.
Kuhusu wasambazaji Fabi, siwezi kujua kwa sababu sijawahi kuwa na msambazaji. Kwa hiyo siwezi nikawazungumzia sana.
Okay. Haya, msikilizaji, niko na Janeth Konje humu ndani, napiga naye exclusive interview kwa ajili yako kuweza kujua mengi sana ya usuyo mziki wake pamoja na sanaa yake kwa ujumla. Kubwa zaidi alilosema kwamba Disemba iweke kichwani, save the date pamoja na mwezi, jua kwamba Disemba mwaka 2018 itakuwa ni uzinduzi wa vitu vyake vitatu. Kwanza ni album ya audio ambayo itakuwa imekamilika, album ya video ambayo itakuwa imekamilika, na ya tatu ni movie na atavizindua pamoja. Sasa I wish, naomba uwepo siku hiyo ili tushuhudie haya maajabu ambayo yanakuja kuupata mji wa Mwanza pamoja na maeneo mengine. Najua Ukerewe pia utazindua.
Mungu ni mwema na huko pia tutazindua.
Oh, Ukerewe utazindua, na nadhani sio tu hapo, kuna maeneo mengine pia utakwenda zaidi na zaidi.
Ila
Na mimi niwaambie waimbaji wa muziki wa gospel, kuna vitu ambavyo tunavisahau.
sasa.
Unapokuwa umefanya launching, kwa mfano umezindua Mwanza, unaweza ukazindua Ukerewe, pia ukaenda Geita, ukaenda Songea, ukaenda wapi. Haina eti mtu asema ukishazindua umezindua, no. Hiyo ni some sort of promotion. Unafanya promotion kwa kazi yako. Unapokwenda unazindua, ina maana kwamba watu wanajua kumbe kazi iko sokoni. Kwa tunaisikia tu redioni, kumbe imeingia sokoni. Kuna watu wengine sio wote ambao wanajua vitu. Kwa hiyo mimi nasema ukishafanya uzinduzi Mwanza, fanya Ukerewe, fanya Geita, fanya Shinyanga, fanya Simiyu, nenda pote ambapo unaweza kwenda. Cha msingi ufanye tu mawasiliano na wachungaji wa baadhi ya makanisa ambayo ni makubwa, ambao unaweza ukafikia pale ukafanya uzinduzi pale, na mwisho wa siku ukauza zako kopi, mwisho wa siku maisha yakaenda, na ndo njia ya kumtangaza Mungu, na pia unapata mialiko hapo hapo.
Okay.
Janeth, umepewa nafasi na wasikilizaji uambie lolote lile ambalo unahisi kwamba likitoka moyoni kwako kuna kitu ambacho utakisikiliza.
Mimi napenda niwaambie wasikilizaji wajaribu kuwa wavumilivu kwa lolote lile linalotokea katika maisha. Vile vile bado nasisitiza pale kwenye marafiki, wamtazame Yesu pekee kama rafiki wa kweli. Najua ni wengi wanapitia mambo mengi magumu, kila mtu kwa jaribu lake, lakini zaidi nawaelekeza katika kumjua Mungu zaidi.
Okay. Tuje sasa, nataka ni maswali haya nitakapokuwa nakuuliza tu kunasema ndio ama hapana. Yaani nataka jibu moja kati ya hayo majibu mawili. Ndio ama hapana. Tuanze. Ushawahi kuimba nje na mkoa wa Mwanza?
Ndio.
Umeshawahi kuimba nchi tofauti na Tanzania?
Ndio.
Ushawahi kuwaza vibaya kuhusiana na mwimbaji mwingine?
Hapana.
Na studio ulipokwenda kuna chochote ambacho uliambiwa kibaya?
Hapana.
Unafikiria vipi kuhusiana na muziki wa Mwanza? Unakwenda ama uendi?
Unakwenda.
Unawaza nini kuhusiana na kuwakutanisha waimbaji wa muziki wa Mwanza pamoja wafanye kitu kimoja? Ndio ama hapana?
Ndio.
Ushawahi kudanganya?
Ndio.
Haya, nikupe nafasi ya kulipa list ya waimbaji wako watano ambao unawakubali sana kwa muziki wa gospel hapa Tanzania. Watano tu. Najua unawapenda wengi, lakini nakupa list ya waimbaji watano ambao unawapenda. Tukianza nafasi ya tano, ya nne, ya tatu, ya pili na ya kwanza, ambao ukiwasikiliza unasema oh, waimbaji jamani, mimi wananigusa moyo wangu kabisa, yani wanazungumza na maisha yangu.
Namkubali sana Martha.
Ya tano hiyo, Martha Mwaipaja, Baraka Manani?
Martha Mwaipaja.
Martha Mwaipaja nafasi ya tano kutoka kwake Bibi Janeth Konje. Nafasi ya nne,
Christina Shusho.
Nafasi ya nne Christina Shusho anaipata kutoka katika mtima wa moyo wa Janeth Konje, nafasi ya nne hiyo. Nafasi ya tatu
Honorata.
Honorata Muzuri na kamata nafasi ya tatu. Bana. Nafasi ya pili.
Nafasi ya pili namkubali nani huyu?
Ambwene
Ambwene Mwasongwe anakamata nafasi ya pili katika zile list ya top 5 za Janeth Konje. Nafasi ya kwanza sasa.
Solomon Mukubwa.
Nafasi ya kwanza ni Solomon Mukubwa kutoka kwake Honorat, kutoka kwake Janeth Konje, mwimbaji ambaye anakubali sana watano. Asante sana kwa hao. Sasa nikupe fursa ya kuweza kuambia lolote, alafu uwape mawasiliano kwa ajili ya kukupata katika huduma na utumishi.
Napenda kuambia kwamba Janeth Konje naomba mnipokee na pia muendelee kuniombea kwa sababu hii kazi ni ngumu. Vile vile napatikana kwa namba zifuatazo. Voda 0745 07 43 73. Narudia tena 07 45 07 43 73 pamoja na 07 59 55 66 82, 07 59 55 66 82. Facebook napatikana kwa jina la Janeth Konje. Instagram napatikana Janeth Konje _official.
Hivi ikiweka official na mimi nije nibadilishe ya kwangu niweke neno official pale. Ndio inaonekana ni ya kwako eti. Anaitwa Janeth Konje ambaye leo nilikuwa nafanya naye exclusive interview. Nilimwalika kwamba atakuja hapa na akaweza kuweka mambo yake vizuri. Amekuja hapa amezungumza mambo mengi sana. Kubwa zaidi anakuachia maelezo haya. La kwanza, jua kwamba ameanza project mpya na mwezi wa 12 anataraji kuzindua album zake zote, audio na video, ya ambayo inakwenda kwa jina la Marafiki wa Dunia pamoja na movie. Sasa atafanya nini? Mimi nitakuwa kila siku nakujuza hapa. Kadri siku zinavyokwenda, Mungu akitupa uhai, nitakuwa nakuja na details kutoka kwake Janeth Konje kuhusiana na swala hili. Lakini pia mahojiano haya moja kwa moja yatasikika kwenye YouTube link ya kwangu ambayo natumia jina Famara TV. Ukiingia pale baadaye nitakuwa na post pale pasa utasikia, lakini pia kwenye magroup mbalimbali pia yatasambazwa ili kuweza kujua Janeth nini ambacho anakifanya zaidi sana, nini ambacho anakinani, na story nyingi zitakuwa zinasikika kupitia kwa Neema FM Radio pamoja na media zingine ambazo tumesambaza nyimbo zake, lakini pia kupitia website mbalimbali gospel255.com pamoja na famaranews.com. Utakuwa unapata story zote kuhusiana na kile ambacho anakifanya, details kuhusiana na kile ambacho anakifanya. Janeth, wimbo wako umeingia YouTube, naona unakwenda vizuri, unakimbia kimbia sana, naona watu wanauelewa.
Ujumbe mzito.
Mimi niseme asante, tusikilize tena wimbo wa Marafiki wa Dunia wake Janeth Konje tukiwa tunamaliza maliza naye humu ndani. Sikiliza kwa makini sana, alafu baada ya hapa mjiulize, ushawahi kumkosea rafiki yako yoyote yule? Kama ushawahi kumkosea, una sababu ya kwenda kumwomba radhi na kumwambia bana, yaishi yale ambayo nilikutendea sio mazuri, basi tuendelee na urafiki wetu. Alafu mwisho siku unapoomba radhi usirudie tena kosa lile lile. Unapoomba radhi unabadilika. Marafiki wa Dunia wake Janeth Konje. Baadaye pia nitakupa namba zake kwa uzuri zaidi ili uweze kuzungumza naye na kumpa pongezi, hata vile imethibitishwa napo. Hiyo message ni nzuri sana. Hiyo message imethibitishwa, ina kiroho ndani yake.
Inatia moyo.
Fabian Fanuel Classic. Kwa Neema FM.
Marafiki wa dunia sio wa kweli, marafiki wa dunia sio wa kweli. Kiwa na shida wanakutenga, kiwa na raha wanakupenda, kiwa na shida wanakutenga, kiwa na raha wanakupenda. Ukipata majaribu wanaanza kusema sema, ukipata matatizo wanaanza kusema sema, alijidai acha akome, anaringa sana acha akome. Rafiki zako wanakusema ndivyo walivyo marafiki Fanikiwa wanaanza kukusifia, utakapofanikiwa wanaanza kukusifia. Kafanikiwa mtu wa Mungu, anaimba sana, kabarikiwa. Rafiki yetu tunampenda, ndivyo ulivyo urafiki wa dunia. Marafiki wa dunia sio marafiki wa dunia, marafiki wa dunia sio wa kweli.
Kwa Neema FM.
Nimechoshwa na shida, mimi nimechoshwa na raha, wanakupenda. Nimechoshwa na shida, wanakutenga. Nimechoshwa na raha, wanakupenda. Yupo mmoja mwenye nguvu tena ni rafiki wa kweli. Yupo mmoja mwenye nguvu tena ni rafiki wa kweli, ni Bwana Yesu mwana wa Mungu, ni Imanueli mweza wa yote, nyakati zote hatokutenga. Yesu Mwokozi ni rafiki wa daima. Marafiki wa dunia sio marafiki wa dunia, marafiki wa dunia sio wa kweli. Nimechoshwa na shida, mimi nimechoshwa na raha, wanakupenda. Nimechoshwa na shida, wanakutenga. Nimechoshwa na raha, wanakupenda.
JANETH KONJE akiondoka hivyo hivyo, nikupe namba ya kumpata kwenye huduma 0745 0745 0743 73 0745 0745 0743 73. Ukimpata kwa namba hiyo, basi unampa mwaliko popote unapohitaji, atakuja ahudumu. Maadamu pia ujue kwamba huduma inawezeshwa na watu kama nani, watu wengine ni kama sisi pia. Mumpe mwaliko na pia na sisi pia tutamwalika aje pale kanisani, aje aimbe, ili mwisho wa siku watu waweze kumjua JANETH KONJE ni nani. Ndio njia moja pia kumpa support na kumpromote zaidi na zaidi. 0745 0745 0743 73 0745 0743 73. Kimpigia hapo unampata vizuri sana. Nitakuja kuendelea na mengine ambayo niko nayo humu ndani wakati bibie JANETH KONJE akiondoka polepole hivyo, lakini jua kwamba marafiki wa dunia sio wa kweli. Kaa mkao mzuri sana, usimwamini kila mtu, nenda naye kwa step.